Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku ya jana niliweza kukuletea vita ambayo iliweza kuibuka ghafla kati ya Mange Kimambi pamoja na Elizabeth Michael. Hii yote ni kwa sababu ya Hamisa Mobetto. Elizabeth Michael, kuna shabiki alimfuata kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo Elizabeth Michael alikuwa ameposti tu picha ya mtoto wake safi. Mtoto wake jana alikuwa anatimiza miaka 2. Unaona bwana. Sasa huyo shabiki bwana akamwambia kwamba range za Hamisa Mobetto zinakutoa roho, imebidi uposti mtoto. Akaweka emoji ya kucheka. So baada ya kuona ile comment, Elizabeth Michael akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wanapenda kujipa umuhimu hao, wanahisi kila mtu ni fani wa mabati. Kenge nyie, wengine sehemu za kutugugo ni ardhi huko, unaweza kuta tumenunua mpaka wanapolala. Fio, hebu antoleni janaba siku kama ya leo. Sasa Mange Kimambi akaja akaandika pale caption ya kutosha baada ya kuona Elizabeth Michael kama ameiponda ile gari ya Hamisa Mobetto, anaponda magari ya Hamisa Mobetto, ma Range Rover Velar anayaita mabati. So akaja pale akaandika liwaraka lirefu kweli kweli, kwamba bwana nini, sijui anasema kwamba wewe unajidaia nyumba wakati umejengewa na marehemu Komba, unajua zile, na akasema kwamba Lulu, kila unapotaja kitu ardhi, sisi tunachokiwaza ni kuona kitoto under age kikishikashika tumbo la Komba sijui na nini. Aliongea mambo mengi kadha wa kadha, unaona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana hakuishia hapo, akaendelea akasema jamani, ni hakuna kulala, hakuna kulala, huyu mtu mpaka tueleze. Anasema kwamba don't sleep. Anasema kwamba jamani, msilale leo, Andunje ni naye mpaka panakucha. Anasema jibu linakuja leo, Majizo hapewi unyumba, maana Mama G atakuwa na stress kama zote. Huyo ni Mange Kimambi anasema atamshambulia manake siku ya jana. Sasa huo usiku anasema kwamba nitamshambulia Elizabeth Michael mpaka asimpe mume wake unyumba. Huyo akaja akasema alo wo, mambo ni yapendayo. Huyo akaja akasema Team Lulu naombeni tujuane kwa like hapa. Hii kuna like kama 500 hivi. Huyo akaja akasema kwamba Biki Gego kachambwa kwa vitendo jamani, hebu naona aibu, naona mimi jamani. Yakaja akasema ndo nani tena Biki Gego. Yakaja akasema adui mwanamke ni mwanamke mwenzie. Aisee, dunia hii bwana. Elizabeth Michael nyamaza jamani, mtu mzima wa hovyo sana huyu, kutwa kuhangaika na maisha ya watu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mlete tu, haiwezekani renje mtu aite bati no. Anasema kwamba ila Hamisa Mobetto ana maadui wengi sana. Nilikuwa siamini na nilikuwa pia sijui kama Elizabeth Michael ni adui wa Hamisa Mobetto. Yeye akaja akasema imeniuma sana, yani bado hata sijamaliza kulia. Elizabeth Michael anaita gari ya watu bati. Yeye akaja akasema kwamba pambana sana Hamisa, maadui unao kila kona. Mwingine pia akaja akasema kwamba mpaka sasa Lulu ana 3, Mange Kimambi una 0. Yeye akaja akasema kabisa wivu ana wivu tu na mtoto wa watu, juza wakati anamiliki mijengo yeye anaezeka Insta. Kwamba bwana Elizabeth Michael anamiliki mijengo, Mange Kimambi anaezeka Insta. Yeye akaja akasema hey, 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 hey. Sasa hii buku ya nauli ya kesho ngoja nikanunue vocha, mambo ni yapendayo. Nimesema kwamba maana mambo yanapamba moto kesho. Anasema kwamba kesho nitaswap tu dada yake. Yakaja akasema mpaka sasa dakika 86 Lulu anaongoza na amepata penalty. Huyu akaja akasema kwamba na yeye anashambulia sana kwamba naye anashambulia sana Mange Kimambi, na yeye anashambulia sana ngome ya Elizabeth Michael, kuna uwezekano akasawazisha haya magoli yote. Huyu akaja akasema we chawa subiri bomu mkalie na yule mama yake mchawi na mlevi mbwa. Jamani. Yeye akaja akasema uzuri wa leo sio mpaka uende Mange Kimambi up, ni hapa hapa Insta mambo yanaisha.
Akaja akasema ubaya leo sina bando la kutosha jamani. Mbona nitapitwa, maana haya mambo ndo niyapendayo mie. Yakaja akasema mimi nayapenda haya mambo jamani, anyway, don't sleep, wake up. Yakaja akasema kwamba kwani kupewa unyumba ni ajabu jamani, mbona mambo ya kawaida tu hayo. Ndo mambo ya kwenye ndoa, unaweza ukanyimwa unyumba hata mwezi mzima. Yakaja akasema unahangaika sana na maisha ya watu Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba wanangu mko wapi tukeshe leo? Kwa sababu kwamba we naye mifupa imekukomaa kweli kweli, utakufa wima kwa kufata sokuhusu iwe hivyo Mange Kimambi si ejigo kabisa wewe, mbona unafuatilia ya machildren? Kwa sababu kwamba tunalalaje sasa? Huyu tuletee tu habari yake kuzi anajikuta sana. Mimi mwenyewe alinijibu usiku kwa hasira, nililia sana, watu walinyamazisha mpaka wakachoka. Akaja akasema Mange Kimambi jamani, si umwambie mwenzio leo sherehe ya mtoto kwamba si umwambie mwenzio leo sherehe ya mtoto wake, ukamwacha akala maisha na wewe, kwamba akala maisha na wewe, hebu mwache binti wa watu bwana. Kwanza inavyoonekana wewe ndo mtu mwenye stress wala sio Lulu. Naona bwana, sio anamwambia Mange Kimambi, yeye ndo anaonekana na stress. Kwa sababu kwamba I don't like peace. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mange Kimambi usianze kutunga vya kutunga sasa, tunaomba vitu vya ukweli. Yakaja akasema komesha Ndunje, maana amezidi kujishaua. Kwa sababu kwamba dada Mange utukumbuke na wakesho Jobu kwamba tuwaishie umbea ili tuwahi kulala. Yakaja akasema mkesha tunawa tuna. Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa tutapata nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.